Yenu. Ngamia wanabeba, ngamia wa Mtume alikuwa anabeba mizigo. Ndio ile habari Anjasha alipokuwa anasomea kasida kwa Mtume Muhammad, ikilhali Bwana Mtume katika safari na ngamia wamebeba mizigo na wamewabeba wakeze Bwana Mtume Muhammad. Sawa. Anjasha akaanza kuizungumza kasida. Anjasha, wakati huo Bwana Mtume yuko na wakeze katika safari. Hao ngamia ambao tunawazungumza hapa, Mwenyezi Mungu anasemaje? Watahmilu athqalahu, na watabeba mizigo yenu. Ilikuwa ni tabu kunyanyua mzigo mpaka upeleke Buhongwa. Sasa kipindi hicho hakukuwa na haisi, watu wanatumia wanyama kwa urefu kama ule wengineo. Basi unaona kwamba hata Mtume akitumia nani ngamia katika safari. Fa anshaa, sawa, yanshudu shi'ra Anjasha, akaanza kuitungua kasida, ngamia wale wamepetuka vichwa kwa kumsikia Bwana Mtume anasifiwa. Yaani Mtume Muhammad wakati anaposifiwa, wanyama wanakosa uzalendo mpaka wanaacha barabara, wengine wanachanganyikiwa, wanaruka wengine kaenda kule. Bwana Mtume anamwambia wewe ya Anjasha, Anjasha, punguza sababu tuksiru qawarira, sawa, usije ukaivunjia vyuma. Kuna vyuma, sema vyombo vya dhahabu. Ibn Qulab anasema sawa, kawariri inatajwa kama vyombo vya dhahabu, na kuna watu ya majazi wanasema kuna majazi, kuna majazi. Mtume anatumia majazi, nasema unanivunjia vyombo vya chuma. Sawa, alqawarir ni kinayatun ani nisa allati tusaqu hilaqi faamarahu nabii. Sawa, Bwana Mtume akamwambia sawa, punguza kidogo, utanivunjia vyombo vya chuma, vyombo vya dhahabu.